Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia hivi punde ni lori la mizigo aina ya Scania lenye namba za usajili T 106 DKD nusura liue watu baada ya kutokea ajali katika eneo la Ubungo External, barabara ya Ubungo kuelekea Mwenge jijini Dar es Salaam leo Juni 4, 2021. Kwa mujibu wa dereva wa gari hilo, amesema kuwa kuna raia mmoja aliyekatisha ghafla kwenye zebra wakati taa zikiwa zimeruhusu magari kupita, hali iliyosababisha dereva wa hiace aliyekuwa mbele yake kufunga brake ghafla. Baada ya dereva wa hiace kufunga brake, dereva wa lori aliyekuwa nyuma ya gari hiyo alilazimika kuikwepa ili asiigonge, kwani asingeweza kufunga breki kwa haraka kutokana na mzigo mkubwa aliyokuwa amebeba na pengine angesababisha vifo vya abiria wote waliokuwemo ndani ya gari hiyo. Mtazamaji, na katika video hivi ndivyo ilivyokuwa.
Pale kwenye kuingia hivi.
Yeah.
Sio wa huko, hapa ndio ongozana naye.
Ah.
Kama gari kubwa la mzigo uweze kufunga kama kadogo kifunga nasema hapo hapo.
Ndio.
Hii gari kubwa ina mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo ukifunga hapo unamfuata tu. Kuwepa yule
Sasa kisa cha wewe kupanda mpaka huko kwenye mtaro juu ilikuwa nini?
kuwepa simtoke yeye.
Wewe ulikuwa umemkwepa.
Eh, nilikuwa nakuwepa.
Na kama ungemgonga lazima angetokea maafa.
Hapa eh.
Hii ni gari ya kampuni gani?
Travel partner.
Okay. Bana, kama ulivyomsikia dereva ambaye anaendesha gari hii kubwa, plate number zake ni hizi hapa. Hizi hapa. Global TV tumefika hapa, ambayo imepanda juu na inasemekana kama asingemkwepa jamaa lazima angetokea maafa makubwa maeneo haya ya external. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV Online. Tumefika hapa wakati mwafaka kabisa na kulichukua hili tukio kama ambavyo unaliona, na hii ni barabara ya magari yaendayo Mlimani City.
Tairi ya nyuma ya huku. Yaani yote ingeweza. Yaani kufanikiwa tunaona tairi ya nyuma ya huku hadi stendi.
Kwa hiyo hiyo ice imekimbia.
Eh, Noah imekimbia.
Ilikuwa Noah.
Eh, ilikuwa Noah.
Okay. Sasa utaratibu gani mnachukua ili kuhakikisha kwamba gari inatoka hapa?
Hapo sasa tunampigia bosi wake aje kwanza aje angalia ajali ilipotokea.
Okay.
Kwa sababu tenki ndio imekufa juu ya tenki hapa. Sasa akatoa hapo mafuta akamwagika ikawa kesi nyingine kwa sababu hii inaitwa Mandela Road.
Hii barabara inaitwaje? Hii barabara ya Mandela Road.
Eh, na hapa njia panda hosteli.
Hapa ni njia panda ya Hostel Mabibo, mbele kidogo ya External au vibana. Ndicho ambacho umekiona asubuhi hii, na hii lori ndio ambayo imeacha barabara na kuweza kupanda juu, na kama isingepanda juu, maana yake watu wanasema kwamba ingetokea maafa hapa. Kwa hiyo pia dereva amekuwa makini kuhakikisha kwamba anaikwepa ajali, japo kapanda juu, lakini kiukweli kajitahidi mpaka gari kufikia hapa ilipo.
Kwa update zaidi kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imeandaliwa na Gabi Mtanzania na kusomwa nami Felista Masai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.